Na watoto wao pia niliwapa majina ya pekee, kwa sababu ukiangalia K na L zinafuatana. K ni Kulwa na L ni last, maanake huyu wa kwanza, huyu ni wa pili. Na K inasimama kwa mama yangu mzazi marehemu ambaye alikuwa anaitwa Catherine, na Lenny anasimama badala ya mama mkwe wangu ambaye alikuwa anaitwa Lea. Na niliwapa majina nikiwa nimuomba Mungu awafanye wawe na elimu kubwa, wawe wasomi. Kwa hiyo ukienda kuangalia kwenye dictionary yako, nenda kaangalia neno linaitwa Ken, utakuta ni knowledge. L maana yake ni learning. Kwa hiyo nilijua watoto watasoma sana kwa kudra za Mwenyezi Mungu, na Mungu amewawezesha, walikuwa wanakaribia kupata degree yao, lakini ndio hivyo maisha yao yameishia hapo kama kalamu. Sasa L yenyewe inasimama badala ya learning. Learning inaenda kwenye knowledge ile. Kwa hiyo niliwaombea kwa Mungu wawe ni watoto ambao wanajielewa, wawe na hekima, wawe na busara, na ndivyo kadri walivyokuwa wanazidi kusonga mbele kiumri, ilifika watoto wao ndio washauri wangu.
Kama zimamoto, polisi na watu walifika pale kwa ajili ya kusaidia. Jana haikuwezekana, kwa hiyo leo asubuhi ndio walirudi tena kwa kushirikiana na wanakijiji pamoja na askari wa zimamoto pamoja na askari polisi, tulifanikiwa kupata ile miili ya marehemu. Kwa hiyo baada ya kuipata, basi tulifuata taratibu zote, tulienda polisi, tukaenda hospitali na tukakamilisha. Basi wazazi na ndugu waliomba kwamba ikiwezekana leo hii tuweze kusafirisha kuelekea nyumbani Musoma ili kesho mazishi yaweze kufanyika. Kwa hiyo tumefanya prosesi zote na tukafanikiwa, ndio maana tuko hapa saa hizi tunaaga hii safari kuelekea Musoma ianze leo na kesho mazishi yaweze kufanyika.
Yaani kusema ukweli, taarifa hizi zimetugusa sana, zimetuumiza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunashirikiana nao kwa mambo mbalimbali tulikuwa tunafanya hapa chuoni, na ni watu walikuwa wanaonyesha ushirikiano sana, ushirikiano mkubwa sana. Mimi niliwafahamu kipindi nafika hapa chuoni, niliwaona tu namna wanavyoshirikiana, namna wanavyopendana, yaani walikuwa hawapendi kuachana, yaani kila wanapopita, wanapoenda wanakuwa wako pamoja.
Pengine wewe utawakumbuka kwa
Yaani tutakumbuka kwa mambo mengi sana, kwa sababu ni watu walikuwa wanaonyesha ushirikiano sana. Ukiwaomba labda wakusaidie kitu, labda maswali nini, wanaweza kukusaidia. Yaani tunaombea sana Mungu alaze mahali pema peponi, amin.
walikuwa wanapendelea nini hasa?
Kwa vitu ambavyo walivyokuwa wanapendelea sijajua.
Na pengine sasa kupitia hawa ndugu wawili, pengine nini ambacho wanachuo tunapaswa kuiga kutoka kwao?
Mambo ambayo tunapaswa kuiga ni mambo mengi. Kwanza walikuwa na upendo, wanapendana wao. Kila wanapopita huwezi kumuona mmoja afu mwingine usikute. Yaani kila wanapoenda wanakuwa wameshikamana. Kwa hiyo wametufundisha tuwe na upendo mkubwa.